Utaki kumtwakia before uende?
Amke hapa tuna dance wote.
I love giving my man good things. Simama.
Hey, wewe Mr.
Simameni ama tumrushe huku ndani.
Simama. Achana, simama babe.
Eh.
Akisikia anatwakiwa anasimama.
Hi, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. For those who are hiyo kitu inakuanga returning. For the returning subscribers, I love you, I love you. For the new subscribers, welcome here. Unasema hivyo kweli? Okay, nifundishe for the last time, then I'll never ever ever tell you uniambie tena.
Hey, what's up, guys?
Hey, what's up guys?
Hope you all are doing amazing.
Hope you all are doing amazing.
Welcome back to our YouTube channel.
Welcome back to our YouTube channel.
Hata kumfanya nijibu.
For the returning.
Nime confused. Hey, what's up, guys? Hope you all are doing amazing. Welcome back to my YouTube channel. In case you are new here, karibu sana. If you are a returning subscriber, we love you, we appreciate you. Welcome to today's episode.
So, una umecram.
Like, ukiniambia hivyo niseme hivyo polepole ndo ina naloba kidogo.
Anyway guys, karibuni hivyo vile amesema, we love you so much. Anyway, tulifika safe. Ile episode ingine na, I think nilitokea kwa kamera sijui mara mbili, mimi ndo nilikuwa camera guy. At least sasa tuko na, as we told you guys, tulitravel na some of our friends, tulipatana nao mbele. So behind the camera is none other than Mr.
Star Marty.
Msanii Star Martin, mtamuona huko mbele mbele, si ndio? So tulifika safe and I'm really thankful to God. Imekuwa journey moja refu I didn't really expect because babe alinichocha. From the train station to your place tunaenda. Sijui uliniambia 20 ama 10 minutes.
It was that. I don't sielewi mbona we took much time. I think
Tulikuja tukakuja hatufiki.
plus hata tuko tunapotea njia.
Hey.
It was chaotic. But yeah, we thank God we are here. Ni vile we ni vile.
Vile endelea tu, tunakupenda hivyo. I think tushazoea.
Thank you guys.
Ni vile.
Ni vile atunge
Ona vile unaisema naturally. Ehe.
ni vile like hapa hatujaonyesha the whole place. But unaweza tu whatever, turn the camera huko. It's kind of dark, guys. That's why we can't like give you a proper tour of the whole place. But kwanza mchana, oh my God.
Kuna kafiti
We're gonna do an episode in the morning and people are gonna love it. Leo tumetoka kukula, even the rooms, yes.
even in the rooms.
Babe aka insist sijui tukuje hapa, hebu tupange.
Juu mi kwanza nimelala 1 hour yangu polite,
So yeye amelala, alafu sisi wengine akatuleta hapa. Na we haven't even slept.
but anyway, acha nisiseme hivyo utasema na nini najipiga kifua. We, acha nikwambie. So tukiteremka hivi kwa stairs nimepatana guys, the thing about this place ni place poa, but sasa iko surrounded na niite forest ama bushes.
Oh yeah, around here there are no like houses.
So kuna wanyama tuliambiwa hadi tukikuja tulipatana na monkeys, ndio?
Yeah.
Tukaambiwa kwanza tukaambiwa monkey zote na kibe same WhatsApp group. They don't respect women.
Atina kibe. Okay.
Guy, hukusikia akisema hivyo?
Hey.
Martin, ulisikia akisema hivyo? Alisema they don't respect women. Akasema ati
No, I don't.
Anasema ikiona wanaume naogopa, but wanawake naye.
ikipatana
Yeah, I'm talking about Kibe. Kibe anasemanga oh.
yes, ndio Kibe doesn't like women at all.
Okay, I didn't know.
So alisema monkey na kibe same WhatsApp group. They don't
Na ni mbona bro? Na ni mbona ziko hivyo?
Alisema tu ni naturally they don't like women.
Yeah. It's not like they don't like, they don't fear, they harass women.
They don't fear. I'll say that's the word she used. They don't fear women, but
But kuna reason why.
I feel like because you men give the masculinity, like in our two, like there's a certain masculinity that men give that women don't have.
Gentleman.
Like in a drawing,
can I ask you a very simple question?
uh-huh.
Do you fear men?
In what In what way?
In what regards?
In what regards? Fear they would physically hurt me or something, huh?
Like to your presence, vile umesema your masculinity.
No, I don't fear.
You don't.
I used to fear you. I used to fear Wanda, and I feel like Wanda really used to love that. Did you?
No, it's not.
You used to.
There's a difference. No, there's a difference.
I used to fear you.
I did not like the fact.
Aki nilikuwanga namuogopa guy.
I didn't like the fact that you used to fear me. I liked your aspect. Yeah, you know, there's a thin line between fear and respect. There's a very thin line.
And here sasa we are talking about fear.
No, mimi sasa mimi achana na fear kando. Kuna respect. Unaelewa? Kuna tu yako.
I used to fear you and respect you at the same time. So you liked it.
So no, so achana na fear. Kuna hiyo aspect ya respect. Every single man. Nasikianga wakisema,
Huh?
Kwani Wanda anakaa mkali?
Acha nikwambie.
wacha nipe umse mic ndio tutumie mic moja.
Oh yeah, Juita.
Juu tunataka kusikia text, hot text za kameramani.
Guys, I'm putting on my dera. Can I show you? Acha Martin Akewe nionyeshe dera yangu.
Acha nikuweke hivi ndio usikike.
Okay, sawa.
Niko pwani.
Hapo sasa unaweza ongea bila.
Nishakula biriani nasikia fiti.
Hapo iko fit.
Unacheza nayo vile nikushow.
Kabisa.
Oh, nimeshindwa au ni nani?
Nikiji.
Eh.
Umemaliza kazi?
So Wanda, nilikuwa nauliza G, mbona saa wewe uogope Wanda?
Ehe, ulikuwa unasema? Mhm. Acha nikwambie.
Na vile Wanda uko mpole.
Wanda, a lot of people wamesikia nikisema, hey, I love calm men. Wanda is calm. Wanda ni mpole, yes. But
Kuja tu hata kama utaongea, ukae tu na sisi. Ama utaki, kama utaki pia unaweza kaa pale. Juu unajua huyu hapendi kamera.
you can come, we share my man.
Unasikia?
Unaweza kuja ukae hapa.
Unaona vile umeanza?
We can share him.
Wewe unaanza alafu kidogo kidogo unaanza kusema unafanya nini na bwanako.
We can share him. Guys, acha niwaambie.
Acha basi ni mjumu.
Ka oh,
Ni mjumu.
Wewe.
asa mchum.
Sasa umesema you can share.
We.
Akuchum.
We.
Na sasa umesema kushare.
Hapa.
Na sasa wewe tunaendelea na episode.
Mchum hapa. Akuchum.
Ulikuwa una explain kitu.
Wewe usiku una record.
Mchum.
Ana record, usikie huyu ati sikuwa na record.
You feel threatened that you are in the middle of two ladies.
Nani?
Ladies.
No, niko tu ama tuweke wewe, hebu endelea na
Aya, mshike hivi.
Nimshike.
episode.
Eh.
Na nini?
Ni nini?
Tuende kwani nini? So, as I was saying, there's this aspect of Wanda. Hata Kate by that asema Kate is a very close friend of Wanda, by the way. Martin anauliza, mimi kitambo nilikuwa naogopa Wanda mbona? So ndo namwambia na Wanda ni mpole. So Wanda, yes, ni mpole, but Wanda has that masculinity vibe. Mi kitambo kwanza, okay.
Acha nichukue juu sasa niko katikati.
Kitambo kwanza nilikuwanga najua before we got so much close, nilikuwanga najua Wanda ni no nonsense. I feel like he's even like that hadi wa leo.
But I am. Hiyo naye I won't deny. Even my mom knows that about me.
Some mediocre ama nini, he will call you out. Nilikuwanga naenda kwa Wanda, yani niko tu in fear. Na si ati ananishautia, hii hajai nishautia. Okay, hizo kitambo, siku hizi nayo ananishautianga.
We, unasikia vile unasema alafu watu waanze kuniingililia.
Hizo time hakukuwa ananishautia. So I wouldn't say that
Goja. Nakushautianga.
Okay, anishautiange.
We.
Unaona vile unani point mbele ya kamera?
Unaona? Unaona hizo vitu tunasemanga? Hebu endelea.
So, Martin, acha nikujibu. Nime whatever. I used to fear Wanda because he has that energy. There's a certain energy he brings whenever he's inside the room. Like you just want to be in your right behaviors. Not because ati Wanda atakuchapa ama atakufanyia anything, but you just want to utaki mkorofishane, kitu kama hiyo. So you were kind of giving me father figure vibe, kitu kama hiyo. Yeah. At some point it was healthy, at some point it was ilikuwa inanifanya nasikia, ai, sa mbona naenda kwake, you get?
Babe, you always used to complain and alikuwa ananiambia, okay, that it's after sasa tulikuja tukazoeana. Ati alikuwa anakuja tuna chill tuna chill, alafu akienda home ako zile za hata sitarudi. And then after some days ako like narudi.
Yeah, I was like, nilikuwa na, acha nikwambie.
Okay, kuna swali ulikuwa umeuliza Kate, but malizia kwanza.
Okay, I used to go nakaa sitting, Wanda anajifungia bedroom, of course. Wanda, if you're not close to him, aongei. Si ati mmekosana, but yeah, ana story.
Hiyo hata Kate atasema.
So nimekaa hivi, nimeshasikiza music zangu bongo zote, amejifungia huko.
I ask myself, okay, nimekuja kudo. Si ningekaa tu home because we're not vibing, we're not talking, like it was boring. Kate, on to you. Wanda anakupeanga energy gani? Wanda ni mkali.
Kwanza Wanda ni mtu mwenye huwezi jua anafikiria nini.
He's an overthinker. Hapo weka hapo.
Yes.
Overthinker, the biggest overthinker.
Leo siongei, nataka tu nataka, yani nataka mseme tabia zangu zote nikisikia.
So, ukipata mse mwenye namba one hujui chenye anafikiria, utamuogopa. Juu sasa unajua hata story gani utapiga naye na utajua anafikiria nini.
Yeah.
Yeah.
So Wanda na give you vibe.
Yeah. Alafu pia kama hajakuzoea, kidogo pia yeye anaogopa watu.
Wewe unaogopa watu wewe.
Kwa kuongea, kwa kuongea, kwa kuongea.
I feel like Wanda anajirestrict kuongea, but si ati anaogopa, anajirestrict tu kuongea.
Yeah. Yeah. Ile zingine, si nishajibu hiyo.
Kate, ongea tu vile unaongeanga, usijifanye ati ni maneno machache.
Kate ako ni hayo tu kwa sasa.
Tukizima hii kamera, anataka kutupigia nduru hapa na ma R&B.
But yeah, Martin, have I answered you?
Yeah, iko fiti, nimekupata.
Yeah.
Okay, so naweza endelea ama mnataka bado kunichambua?
Bado alikuwa ananiuliza swali.
Well, you should work on your behavior.
Which behavior?
Overthinking.
Aya, acha nisibishane kwa episode. So, naweza endelea na kitu nilikuwa na explain. So
Na vile tumeona vile kama unaweza zoom. Tuko tu hivi tunaangalia Wanda hivi.
Juu tunajua penye anaenda kudanganya.
nikiteremka hivi stairs, vile nimeenda nimechukua nini? Kamera na kuja hivi tufanye episode. Nikapatana na, actually tulikuwa tuna explain ya Kate, unakumbuka? Tukimwambia that we don't script hivi hizi vitu, akituambia tunaenda kushoot about nini, unakumbuka? So nikiteremka hivi chini nikapatana na lizard. Naona inaenda kutuchana na mguu yangu.
For real.
Then I was like, eh. And then ikaniona ikapanda hiyo ukuta, sijui imeenda the other side or something. So ndo nikakumbuka, unajua ni usiku, and then it place it kind of gives the creeps, unaelewa? Like kuna katu hivi hivi, and then all the stories, I don't know if you guys, na pia Martin, sijui
Definitely.
Umeogopa?
kama definitely ni kubwa, ni kubwa.
Umeogopa?
Na ukiona nyoka?
Hey.
Mi sipendi nyoka.
Nani anapenda?
Do you know even the Bible?
Sikia vile anasema.
No, do you know even the Bible inasema that ever since nyoka ilidanganya wanawake watudanganye sisi, Mungu alifanya nyoka ikawa adui wa mwanadamu. So mahali mwanadamu anapatana na nyoka, nyoka inakimbia, mwanadamu pia anakimbia. So if the Bible itself says that mimi ni adui ya nyoka, mbona nipende nyoka mahali? Ni nyinyi tu ndio mtatuambia ni nini mliambiana na nyoka.
Ehe.
Wewe kwa nini ulikubali kudanganywa?
Kwa nimezaliwa mimi.
Kate, kwa nini ulidanganywa na nyoka?
Vile tu mnatudanganya.
Nyinyi
Ati vile.
ati?
Vile tu mnatudanganya.
Whoever had broke Nani, Kate, please. We are coming for you.
Na Kate, kabla tumalizie episode kila mtu atasema kama ako na mtu. Mi mtu wangu ndio huyu. Martin utatuambia mtu wako, Kate utatuambia mtu wako. Ama kama wako pamoja, si ndio?
Hey, nitakuwa wako pamoja na hatujui.
Na hatujui. Anyway, so nimeonana na hiyo Eliza nikakumbuka all the creepy stories nimesikia about karibu niseme Kate, about Coast. Sijui kama mmezisikia. Kate, umesikia hizo story? Stories za Coast hizi funny funny, sijui ati the biggest one inakuanga sijui ati watu wanakuja wanaingia huko kwa bahari usiku wa manane.
Yeah. Nimesikia.
So sasa tukienda kwa bahari tutapata watu wanaingia, wanaenda sijui kuomba,
Wanda,
Okay, it's not
kuworship.
Wanda.
advisable kwenda nini saa hizi. Actually past 7 hufai kwenda.
But mimi nauliza kuna
Utapata.
Hizi
Kate amesema utapata.
wanaenda kufanya nini?
Sijui, but mi nasikia kwanza kama Congo River kuna kuanga nayo.
Kai.
Okay, kuna na pia hapo kwa comment section watu watuambie.
But watu wanakuja na watatuambia ukweli.
Kuna kusikia na kuna ukweli. Kuna ukweli hapo ama wewe umesikia tu?
Nimesikia.
Ah, mi nimesikia. Hata mi nimesikia stories.
Story tu. These are things that we've probably just heard. Kama mimi nishaisikia hiyo story ya In regards to hiyo.
Ngoja, ngoja. Tujamaliza hii ya mto.
Ni hiyo tu wenye unasema hiyo yako.
Okay, naweza uliza wewe alafu turudi kwako.
Okay.
Wewe ushaisikia hiyo story?
Eh, shasikia moja. Hiyo ya nini?
Ah, hiyo ngoja tunaongelelea hii specific one. Hiyo watu kwenda huku coast, huko baharini kuomba.
Yeah. Yeah, shasikia moja.
Ni ukweli ama ni fununu tu?
Ni ukweli.
Ni ukweli?
Sana sana.
Ushaienda.
Ushaienda ama ushaipatana na mtu ameenda?
Mimi nishaisikia. Na nikaambiwa, cheki, nikaambiwa na muri wangu yashaiona.
Eh.
Unajua mermaid?
Sasa hiyo ndo ilikuwa point yangu. Hiyo ndo nilikuwa nataka kuambia Wanda.
Mermaid.
Hebu ngoja huyo tuambie alafu turudi kwako.
Sema like hivyo vile mermaids zinakuanga huko, watu wanaendanga wana nini nazo. Ati ukikuwa kwa beach unaona dem anakuita na ni karembo karembo, so una swim unamwendea, ukienda hapo chini unapata ni fish, ni
Eh, manze ogopa. Na nikarembo kai. Wewe.
Ngoja.
mermaid.
Mermaid zina exist?
Hey, mermaid na
Sana.
Mimi kwangu siamini.
Kate unajifanya mpole.
Yeah?
Sikia vile Kate, ongea vile unaongeanga wewe.
Siamini. Sasa nataka niseme.
Ati mimi kwa
Martin, mermaid zina exist?
Yes. Siku zote. Siku zote bro.
Ushaiona?
Martin ashasema.
Sijai lakini kuna fununu.
Hiyo mimi kwa fununu zote I think hiyo ndo naamini.
Ushaiona mermaid?
Mara mingi
Wapi?
Wapi?
kwa cartoon.
Wanda. Wanda. Fanya hivi eh.
Like hadi hizi real.
Wewe mtu umekuwa ukiniingililia na cartoon
Cartoon za Maya. Cartoon za Maya.
leo unatumia cartoon ku nini kusupport theory yako.
Me, I get forced to watch cartoon. I don't watch cartoon because I want to. Maya watches cartoon, so I have to. Wewe una watch cartoon because nani ana watch? Wewe ndo unataka. Can you grow up?
Mmesikia?
Guy, wait, that was a joke.
Alafu nikisema ni disrespectful mtasema namuingililia.
Alafu mtaanza kuniingia. Wanda sana anajifanya ati amekaa chini ndo mseme hapo kwa comment section, "Hey, what you told him by the way is not right.
Haya.
Please give us a break." Niliona mtu amecomment akasema, "Georgiana, I feel like uache kuongea sana juu hiyo kuongea sana ndo unasema vitu zenye Wanda hataki kusikia." Bro, sitaki kuongea like
But me kitu naweza sema ni before tuendelee na topic, kitu tunasema ni some of these things. Juu hata nilikuwa naona watu wako negative kwa ile episode fulani tulifanya tukionyesha barabara. Hizi vitu zingine haki zikuangi serious.
Oh, wenye watu walikuingilia wakisema.
Ni tuendelee tu na topic. Wewe changia. It's not that serious.
Plus, we will never all of us be in the same nini. Hatutawahi elewa. Everyone has their different different opinions. You have your own, which we respect. I have my own, which you should respect, and Wanda has his own, okay?
And it can be a very boring world if sisi wote tungekuwa na same opinion.
Ati sasa tunasema tu. Nilisikia mtu akisema, by the way, hapo sijui Wanda hajafikiria. Sasa mtu aache wazazi wake sijui, like people have their own.
And the same thing kai kwanza nilienda kunini like a day after nilirudi kwa hiyo nini nikaona some of, funny enough, juu mi nilikuwa tu I came up with that story from nowhere. Nakumbuka ukiniambia tuna shoot kuhusu nini, from nowhere tu vile tunafanyanga unscripted stories. Do you know kuna wase nimeenda huko nikapata watu wana relate, wako like, hey, like mimi sijui my parents, like the same thing tulikuwa tunaongelelea, like just twisted in one way or another, but it's the same thing. So kwako wewe nini conversation unaona ni stories za jaba ama Nigerian movie, kwa wengine inamhappenia real, real time, unaelewa?
Kwa wengine is very real. The reality, yeah.
So alafu it's never that serious. Changia tu.
Don't take life so serious. Unaona mtu amesema kitu umeweka paragraph unataka kutuexplainia bro, hata sisi hata unajibiwa hata sana fans wenzako.
Wameweka hapo paragraph, wengine wanacheka hapo sa iko hivyo serious.
Haikukuwa hivyo serious. I mean, I like people who will take life hivyo. Let me tell you, if you take life very seriously, it's gonna be super boring.
True, by the like iende tu na flow, iende na flow. Mi hiyo nimeiona kitu na nini.
Lakini tuangalie.
Ah, bas the other thing nimeona ile pale ikipita nikakumbuka the next theory about coast.
Ah, no.
Sijui kama imeisikia Kate, ndaanza na wewe. Iya ati ukiona paka inapita hivi kwa barabara, ati inaweza enda hapo mbele igeuke msichana. I can't really remember the story. Sijui ni
Kigonga.
ukigonga ama ushaisikia hiyo ya paka na inaendanga aje? Ushaisikia hiyo
Ah, okay, nishaisikia but sijui kama inakuanga ukweli.
inaendanga aje?
Hiyo ya paka.
Eti unaweza patana na paka moja iende igeuke kuwe mtu, inaweza kuwa mrembo, inaweza kuwa mwanaume, kitu kama hiyo.
Okay, ni ukweli.
Eh.
And sawa, acha niulize hivi kwanza before turudi kwa hii ya paka. Mbona hizi stori zote zote ni za Coast? Kwani ni Coast ndo anaonewa ama kuna kaukweli?
I really have no idea because apparently by the way hizi stories zote sijaisikia wakisema from Nakuru, Kisumu, za tu stories za coast, za coast.
Lake Victoria.
Watu wa coast mtuambie hapo chini. Mbona mnaekelelewa hizi story? Mnaekelelewa. Ui.
Ekelewa.
Mnaekelewa. Mi aki sijui Kiswahili. Mbona mnaekelewa hizi story zote?
Wewe ushaisikia hiyo ya paka?
Hiyo nishasikia.
Inaendangaje?
Like nishasikia hiyo paka inafika mahali inakuwa nyoka. For real.
Pusi, pusi.
Inakuwa nyoka. For real.
Pusi inakuwa nyoka.
Paka.
Pusi.
Si paka, si
Wewe sema paka bana.
Hey,
Unatoka kwa
unatoka kwa topic wewe.
We G, hujasikia hivyo?
Ati paka inakuwa?
kuharibu maneno.
Inakuwa inataa inakuwa nyoka. Walai tena.
Hapana. Mi ya nyoka yenye nishaisikia
Unajua Wanda, acha kuambia kitu moja. Unafika coast, stories zinakuwa mingi. Unaona?
Huyu ako na huyu, huyu ako na hii.
Zinakuwa mingi. So, hii stuff, hii pusi ama paka, eh?
paka.
Okay, inaweza kuwa nyoka, inaweza kuwa dem, so ina depend.
Ndio sasa nauliza, ni ukweli?
Unaona? Eh. Ni fununu tu bado. Mi sijaiona.
Yeah, those are stories. Those are some of the stories.
Sijaiona.
But okay, but sasa unaona kuna places kama
Okay guys.
Ona umelalia Kate, sasa mimi. I look like a third party in the video.
Ati nimelalia Kate.
Guys, si ni Mike amenipea.
Umelalia hivyo Kate. Kama umeona?
Amebend pande moja.
Ni drama
Umelalia hivyo
Na
queen.
Kate, mimi ujua nini?
ona na stretch nikipea Kate mic hivi.
Can't you just do this? Ako tu hivi. What's wrong? You don't know you have a girlfriend here. Behave.
Jini overthinker bana.
Anafanya hivi.
Hey, we.
You can do this. That's being professional.
Unajaribu kusema nini?
Chali yangu anakulalia.
Ngoja kwanza, unajaribu kusema nini?
Chali yangu anakulalia staki.
Rafiki yangu.
Ni chali yangu.
Kumbuka ni rafiki yangu pia, si ndio? Eh? Si unaona ataibiwa kwanza. Ngoja kwanza na hiyo story kwanza waniambie kaa anaona bwana yake ataibiwa.
Huwezi enda pahali namuon.
Na sasa mbona unalalamika basi?
Namuon tu. Ni poa kukumbusha watu. Endelea.
Okay, sasa. So kuna parts za coast zenye unasikia hizo vitu zina happen and then unapata zinakaa kama ni ukweli. Especially kwa kama we ni mtu unatoka Matuga wa kwenda hizo Kinango, unaweza tuambia hapo chini kama ni ukweli.
Oh, those are parts in coast.
Yes.
Hiyo sijawahi sikia huko kwote.
Kate anajua, is familiar with.
Mi ndio nimesema, si wewe umesema, ni mimi.
Ehe.
So huko kuna unasikia kwa hata mtu anabisha alafu unaenda kuangalia unapata ni paka. So ni shaitani.
Nishaisikia hiyo, nishaisikia hiyo.
Yeah, shaitani huko. Kuna time nilikuwa nakaa Kinango Hospital. And kuna hizo vitu zilikuwa zinatendeka funny funny. So unapata like unaweza sikia ni mtu amekuita kutoka nje huoni mtu, unapata tu ni paka.
Oh, na mbona tunaongelea hizi story saa hii usiku?
So labda watuambie kama ni ukweli.
Kai.
Na nikuulize kwanza hata kabla tuende sana. Kate, ni wewe ndio ulituita hapa tukiwa hapa?
Yes.
Guy, unajua mimi nimefikiria ni ulisema nini?
Habari yako?
Ehe.
Nilisema hiyo kitu.
Nikashindwa what the.
Sasa ni usiku hufai unatuambia vitu gani?
Hata hizi story babe, umefanya wrong timing. It's at night.
Hapana, sasa ni kitu tu nimefikiria.
Sasa unaogopa nini? Wakukuita atakuita tu anytime.
Unaogopa kwani?
We! I'm still young. Oh my God.
Na kwa si tuko hapa kwa nguvu za Yesu. Ikikuita unakemea, unakemea, unakemea. Na wewe hujui unatembea na nani?
Mtumishi.
We, za kemea bana, wewe unacheza.
Mtumishi wa Mungu bana.
Tunaweza kemea hapa kwa nini? Unacheka nini wewe?
Amini wewe ni mtumishi.
Imagine mtu mnasema atakemea. Ndio muoga wa wao.
We, wewe ni kama unijui wewe.
G.
Eh?
Sema atapiga nduru.
Huyu. Sijui kwa nini. Acha niwaambie guys, I wonder pendi. Wanda anapenda kuniuliza. I said this thing as a joke, but somehow I don't take Wanda as the aggressive type of a guy. Sasa hadi kukiwa we've had sitaki kuisema ati muoga in a bad way.
Oh, so ni muoga.
But sionangi Wanda kama juu hata kuna kitu inaweza fanyika alafu babe akuwe like, so unafikiri naweza acha huyo mtu akufanyie hivyo? We've had a such conversation, si ndio?
Acha nikupe example moja tu ya kitu ili happen leo. Martin, sijui kama unakumbuka, Kate pia ulikuwa. Vile tulifika, unajua huyu, unajua, unaona hadi nimeanza kumuita huyu.
Ashaniita huyu.
Unajua the thing is, kuna mahali, kuna level ukinishusha na kushusha below that. Na huyu anataka tufikishane hapo. There's something that happened tukiwa kwa SGR. Omse number one. Kwanza nilinotice, niliwaangalia hivi nikaona, na hii kitu nishaimwambia, and that is the kind of person that I am. Nikifikanga mahali, mimi nakuanga the type of people wenye nitafollow, inaitwaje? I will submit to whoever that is in charge. But if I get, nishaikwambia hiyo kitu, nikifika mahali nione hapa hakuna mtu ako in charge, nita assume. Like naturally mimi nilizaliwa hivyo. Unaelewa?
Yeah.
Like nikifika place nipate kuna msee in charge, nita submit. But nikifika mahali nipate hakuna msee ako in charge, nita assume. Na mimi nitakuwa.
That's you.
So tulifika hivi, hakuna mtu ako in charge, au wase wa kuitana taxi washatu surround.
Oh yeah.
So what did I do? Sitaki ikae ni kama najipiga kifua. What did I do, Kate?
Si ulisema tukae kando tujiside.
Thank you. Nikawaita, kujeni. Hatuwezi enda pale kama hatujajipanga, tukaenda haya. Hiyo ni instant number one. Tukiongea na huyu msee mwenye sasa alituleta.
Yeah.
Kuna jamaa alikuwa amevaa yellow mrefu sana.
Yeah.
Alikuja akasimama kando ya huyu.
Yeah.
Niliambia huyo mtu nini?
Tuko na yeye.
Na tena kama na huyo mtu unajua aliniangalia for like 1 minute hivi. Na nilikuwa najua the kind of things yenye anafikiria kwa kichwa. Niliambia huyo mtu nini? Na tena with a very serious face.
Tuko na huyu.
No, hujaisema. Nilimwambia we tuko na huyu.
Yeah.
Hizo tu 4 words na nikanyamaza.
Yeah, hivyo.
So huyu sijui anaonanga.
I was like, is that Wanda? Wanda ndo amesema hivyo.
So the same person mwenye una react hivyo ndio unaweza simama hapo useme mimi sionangi Wanda. Mtu mwenye unajua singeambia huyo mzee hivyo alikuwa kusumbua because nilikuwa naona vile anakuangalia.
Yeah.
Na yeye hata hakuwa na intentions za ati atubebe. Yeye alikuwa ameona msichana mrembo. Juu mbona kuna Martin, kuna nani, kuna but yeye ulikuwa unaona kwanza vile anakuangalia. Wewe msichana wewe unaenda wapi? So nikaona hii conversation haitaishia hapa.
Mwendani.
Na huyo ni mtu ukianza kumwambia ukismile, ah, huyu tuko naye hatatoka. So ni either ukunje sura umwambie we huyu tuko naye ama kaende kaende. So huyu ndio huyu, but the same person.
Oh, na niite Georgiana.
Hapana, wacha nikuite huyu for now. The same person atakuja hapa aanze kusema mimi sionangi huyu kama ni aggressive. Hiyo si aggressiveness.
No, si hivyo.
You are not guilty.
Chenye Georgiana namaanisha ni kuwa, for example, tunaweza, unajua hapo ni ita ungejibu sometimes hata mi nishaikuwa na wewe, sometimes you decide to walk away.
Mwenye.
Ungemwambia tu Georgiana tutoka hapo. So Georgiana ataona kama hauko aggressive. See? Kwanza Wanda mimi, wacha niseme ukweli, Wanda hapendi kwanza kuargue.
What?
Hapendi kuargue.
Yeah, unajua let me okay.
Wacha nikwambie, mimi naongea na wewe.
Ongea Kate.
For example, mimi naweza penda kuongea na Wanda juu ya mpira. Alafu namwambia, "Hey, Wanda, unaona leo mtachapwa." Do you know what ataniambia? Eti ngoja, eti Mungu anajua. Mungu anajua nini boli? Mimi
Imagine your story ya
Sasa
ni kwa to
ball.
kuna
argue.
We've had also na Melody na sijui kina nani.
difference ya
So wakatry kuingilia tu Wanda kidogo. Do you know Wanda alinyamaza?
Anapotea, yeah. Yeye ni mtu wa
acheni niwaambie.
So I'm like, ai, si tu, si
kupunguza, hataki story ya kuargue.
Thank you.
Anataka mambo ishe.
So kitu beba anataka
ujitetee.
You defend.
hiyo ni kuwe mtu wa na mimi sasa hiyo kusema ukweli I can't.
Yes. Yes. Hiyo. Unaona?
Mimi mahali mabishano inaanza hivi na hiyo nilifundishwa na wazazi na nini no, but hiyo si kukuwa aggressive.
Sasa hiyo ndo point yangu, mnanielewa sasa.
Kukuwa aggressive ni in a way that I can defend my people.
Okay.
That is enough for me. But ati sasa tumesimama ati unipate mahali ati hey, for example
Aya. Kama for example, SGR wangekuwa watu wawili wanaongelesha Georgiana, ungefanya aje?
definitely ningemtoa hapo.
Tuende. Ungemfuruta tuende.
Because tungeargue.
Yeye anataka useme ni wangu.
Sasa that's the sasa nyinyi mnataka sasa hapa kidogo.
Guys, sijui kama mnaelewa. Sasa Kate, by the way, ndo
Listen.
Mimi nakuelewa because mimi ni baby girl.
unanielewa hapa. Na unamjua.
Point yenye na get from nyinyi wawili ni that nyinyi mnaweza taka nibishane.
No, defend your woman then.
A woman would want.
Defending, listen, listen. You can defend a person with 3 words.
You can defend a person by kuchukua mkono yake na walking away with them. Kusimama na kuanza kubishana na wasee, that is not defending. Hapo ndio ukipatana na mtu kama babe, ataanza kukuita mwanamke. Ulisikia kwa prank aliniita mwanamke? Sasa mimi I am not that.
So umeanza vitu za prank zenye tu.
Ah, chill, chill. Nataka kuwarudisha nyuma ndio muelewe. Unaelewa? Siwezi Kate. Na Kate, uzuri nimekaa katikati ya watu, nimekaa. Kate nimejuana naye zaidi ya 7-8 years. Babe nimejuana naye zaidi ya 6-7 years. Unaelewa? So nimekaa katikati ya watu wananijua vizuri sana. Mimi mahali kuna mabishano na hii kitu, guys, let me tell you something.
That's why tunakuambia.
Hii kitu nimeambia babe leo asubuhi. Sipendi any conversation yenye itani drain energy yangu, wacha ni use in other positive things. But any conversation inajua nikianzana na hii conversation, for real I won't gain anything, na ndatoka hapa kama akili emotionally kill nini nini, ndakuwa drained. So kama tutabishana, I will walk away.
Let me give you an example. I am with you. Tuko pahali, okay? For example, hata tunabuy kitu. A certain guy akuja ni spank. You didn't say it. And then nikuje nikwambie. Like, hey babe, I am not happy about this. Ule chali, I point him. Ule chali amenispank. What would you do?
Sawa. Huo msee amekaa akakuspank, si ndio? Asha kuspank kweli?
Amenispank na akaenda ako somewhere pale. So I point him. And I tell you, ndio ule babe amenispank and I didn't like it.
Ndio huyo. Now, can I tell you something? I don't know what I would do.
Surely, guys, is this the man that is supposed to protect me?
Mnasikia kitu nasema? Because listen, listen. Mimi najua mnaweza taka,
Martin, hebu sema hapo.
Eh.
mi najua mnaweza taka hiyo answer ya ndaenda nimkute zizi zizi zizi.
Ah, si
Like you should see
Chill, chill.
tunataka, that's how it should be.
that is what should
Hivyo ndio
Chill.
happen.
unafaa kuwa, ndio maana
You should go and
Chill.
unajua.
confront him.
Chill.
Si ati kufight mkono, but you should confront the guy.
Chill. Ndio maana mmesikia kitu nimesema? Mmesikia kitu nasema? I don't know what would happen.
Then you explain yourself.
I'm the type of person mwenye action itakuja hapo hapo. So whatever that will happen next ita depend na nini inaitwaje, how big of an offense imenini ama vile tu situation iko.
Spanking me without my, that is big.
Unaelewa? Chill.
Babe, that is big.
Chill. Ndio maana nimesema I don't know how I would react.
Martin,
If ika happen, ndio ime happen, definitely I know nda react. But kitu ndadu at that specific point, I don't know.
Keto, unaona wala anaweza niambia nini?
Because let me tell you something. Chill. Wacheni niwaambie kitu. Acheni niwaambie kitu. Acheni niwaambie kitu. And learn this from me. Mimi, if kuna vitu nimelearn, mimi sija spend so much time na wazazi wangu. I think nishaikupigia hii story. But the few times zenye nimekaa nao chini hivi, and I wish the number of things that nimelearn from them, I wish ningeweza kukaa nao chini even more, because ningekuwa nimelearn even more. Mzae wangu aliniambia hivi, unaelewa? And coming from a person who alikuwa anapenda kufight, hii naye nilijua si uongo. Mzae wangu aliniambia hivi, ukifight, get ready for two things. Like kama unaenda fight, get ready for two things. Number one, it's either utaumiza umse, ama number two, utamuumiza. But in either cases, in either way, lazima utaenda OC. So it's either utaenda OC story ya umse, ama utaenda OC wewe mwenyewe. Unaelewa? So umse amekama kakuspank. Una get? Amekama kakuspank. There are two things zenye zinaweza tokea hapa. It's either niende tupeane word by word, na mimi sasa hiyo sijui. Guys, kitu sijui ni kupeana mdomo word by word. Hey, mbona, hiyo sijui.
Sasa
Ama tuende ni fight. Na from you kufight, it's either mi ndaenda OC ama aende OC. There's no two way ama ati yeye, ati hawa ni wanaume, si madema ati tutapeana, hey, alafu ishe. Kama ni A ni A, unaelewa? Kama ni B ni B. Like kama ni vita, ni vita defined ya wanaume, unaelewa?
Martin, wewe ungefanya?
Chill. Bado najibu. So sawa, ametoka huko amespank wife yangu.
Reaction yenye inatoka hapo itatoka tu. Sijui ni nini ita happen, but definitely lazima kukuwa na reaction. Hii pia nimekuambia asubuhi, in every action kuna reaction.
Action.
So mtu ametoka huko amekuspank, definitely kutakuwa na reaction. Sijui ni nini.
Babe anaweza sema, mi naona Wanda would say, "Kai babe, sasa mbona amekuspank? Uko sawa?" Hiyo ndo swali ya kwanza ataniuliza.
Then,
"Uko sawa? Amekuumiza?" Hivo. But nikisema hapana, it was just a spank, but it was inappropriate and the guy is probably there. I feel like Wanda, not ye mwenye hapa amesema he would not confront the guy.
Acha nikwambie.
I feel like Wanda would not, Wanda would just brush it off. Atakuwa like, "Oh babe, sorry about it, but tuache tu mambo mob." But Kate, you being a lady, and ladies on the comment section, ebu tell me hapo chini what you expect from your man. I don't expect you ati sasa umrukie mwanze kufight or anything. No, but I expect to feel recognized, like you being like, "Hey bro, why did you do that? This is my girls." Una get, Kate? Uni dem yangu, you're not supposed to do that. But Wanda, the Wanda that I know, I feel like Wanda hapendi issues, so Wanda will be like, "Babe, uko sawa, sijakuumiza. Hatutakuja hapa tena."
Haya, acha nikuulize swali wewe sasa, okay?
And then nini ishe. Nani akufanyie nini?
Hii ni ya mwisho, hii ni ya mwisho, and then before hata niende kwa hii swali, let me just say one thing. Ladies, usiwahi eka kwa mwanaume wako kwa situation ati lazima afight for wewe.
Babe, then
Ngoja, chill, chill, chill. Ah, mi siongelelei wewe, nasema tu other nini, unaelewa?
oh,
Don't ever put your man in a situation whereby ati lazima sasa akunje ngumi moso. Acha niseme hivi, someone like me, I can't remember the last time nilikunja ngumi nipigane. But let me say this, the last time nilipigana ilikuwa mbaya, like it was terribly, na ilikuwa tu hivi, ilikuwa nimeokoka, iko ngumi naye juu ati weni wa Yesu sasa ati damu haitatoka, but it was bad, it was really bad. Na vile tu nimesema nilipelekana msee hosi na nililipa, nilimlipa pesa mbaya sana. So here's the thing, ladies, usiwai msee wako kwa nini. So wacha nirudi kwa babe. Kuna msee juzi tu, unajua ukisimama hapa uanze kusema I feel like Wanda is the kind of person mwenye atai brush off tu. Juzi tu, we're not even talking about kitambo.
but we're just talking.
There's somebody, no, ni zile tu conversation vile tu tumesema hapa, it's not that serious.
I'm not saying in a bad way though.
Zile tu conversation zetu. Uzuri ya hii channel ni hakuna kitu scripted. Kate, are you enjoying the conversation?
yeah.
Thank you. Juzi tu somebody started with me and then akatoka kwangu akakuja kwa babe, alikuwa anatutroll kwa mtandao, and it happens, chill, si utaelewa tu sahii nikiendelea na hii story.
Nani huyo? Namjua?
And it happens it was somebody within my reach, ni msee ningeweza ulizia namba ni get namba yake. What did I do? Jibu tu hapo, and then from hapo ndio hao audience watajua juu wewe umepaint picture fulani kwa watu. What did I do?
See you, whatever you called the guy.
I first of all looked for the number, kweli, and nikicall msee nilikuambia natakaje, mbona siku kama nikuambia, oh, amekutroll but haijakuwa, si ndio?
Yeah.
Pole.
Babe, hakuni troll mimi. It wasn't directly.
No, it was both.
If it's someone I know, I think alikuwa ameongelea wote.
Thank you. Ni kitu hadi mama yangu mwenyewe kutoka ushago, na mama yangu si mtu wa mtandao, alinicall akaniambia, naona hivi na hivi na hivi.
Kweli? Okay, tunaongelea nani? Niambie kwa masikio.
Hapana, unajua.
Ni huyo tu, ni huyu mmoja ama.
Eh. Oh, okay. Babe was so furious that day. Nakumbuka na tulikuwa salon, si ndio?
Na hakushika simu,
Yeah, the guy hakuwa anashika. Babe wanted like ati wapatane, like Wanda Kenya amesema by the is true. Like yeye ni mse wa hapo action. So he was insisting, "Hey, acha tupatane tu na huyo mtu. Tutoke hapa tuende pale anaishi." I'm like, we don't even know where he's staying. He makes calls. Hey, unaweza jua place huyu mse anaishi nini? Like Wanda ni huyo mse wa action.
na ilikuwa ya hapo. And after a few hours mpaka nikaanza kujiuliza, so why was I looking for this person? Because guys, mimi acha nikwambie, Can I tell you guys, can I tell you guys something? Acha niwaambie kitu. Unaona msee mwenye anajikeanga thoughts kwa akili hivi. Unaona huyo msee mwenye amenyamaza, achana tu naye. You don't know the kind of things zenye overthinkers wanafikirianga kwa akili. Na huyu ni msee, trust me. Trust me guys. Atakufanya vibaya na hautaamini ni yeye amefanya. Trust me. I promise. Unaona msee mwenye anakuanga tu kwa kona yake amenyamaza ama ana smile. Achana tu na huyo msee hivyo. As one, hawa si atakufanya vibaya and then ata apologize baadaye. Atakufanya vibaya hata yeye mwenyewe hatajua, ata realize after the damage has been done. So achana tu na huyo msee kindly. Achana. Heri yao kurukaruka nini nini, like msee ni inaitwaje, ni predictable. Like mi niko sure nikiita Martin umbwa, niko sure hii ndio reaction yake. But msee mwenye ujui vile ata react, achana tu naye. Usifinye finye tu buttons ukitaka kujua what does this button do. Kuna cartoon nilikuwa na, hey, najua for example ya cartoon mba, kuna cartoon nilikuwa na nini na watch nikiwa mtoto, ilikuwa inaitwa Dexter's Laboratory. Ulikuwa unajua? Nani anajua? Dexter. Dexter alikuwa na sister anaitwa Didi. Dexter alikuwa lab, wanaitwangaje? Lab, wale malab genius. So alikuwa na laboratory but alikuwa mdogo. So alikuwa na sister mkubwa, sister yake alikuwa anaitwa Didi. Didi alikuwa danda, ajui anything. So alikuwa anaingia kwa lab ya Dexter and then, so unajua laboratory vile zinakuanga na mabuttons mingi. So yeye alikuwa tu, what does this button do? Anafinya. Dexter, what does this button do? Nini nini. So akifinya nini vitu zinalipuka huko ndani. So don't press button ya msee mwenye ujui button itafanya nini. Don't. That's why nimesema usiweke msee wako in a position whereby ati sasa kuna vitu zingine sort tu. Juu pia mi kuna vitu nilikuwa naona nikiwa mtoi hizo za ati tena msifanye hii kwenye ilikuwa lecture yangu, nasema the last thing alafu naachia hapo. Hizo stories za ati you're married to your person na msee wako hata hakuna mtu ashaisikia, hakuna jirani ashaisikia sauti yake kwa ploti. Alafu it happens mtoi wako amepigana na mtoi wa jirani and it's literally something that you can sort. But uko zile za nyinyi hamjui bwana yangu, acha arudi. So msee ametoka job kumeenda sijui aje nini, labda hata boss anamsumbua nini nini nini. But sasa wewe hiyo saa 3 amefika saa 3 ya usiku ndo unataka kumgas. Imagine mama wampo, hebu kuja, umeshika hadi bwana wako mkono, amechoka, ameenda. Amepatana tena, ni kitu isha happen by the way. Amepatana na huyo bwana wapo mbele. Imagine mabwana wawili wametoka job, wajui nini ili happen, ilikuwa vita ya wamama na watoto wao. Wameanza kupigana. Pu pu pu, tena ni wanapeleka neo sijui kwa chief. Story tu mngesort. So aki usiweke tu msee wako kwa nini, but wewe mtu naye kakuspank. Hizo ni manini zangu. Wewe ulikuwa, imagine tulikuwa tunaongelea story ya nini ya manini mazinga umbwe za coast. Sijui tumefikaje kwa Furumbanya. Anyway. The last thing hapo kwa ball. Kwa ball. Hutawahi nipata.
Ai wewe, sasa wewe huwezi kuwa rafiki yangu kama hatutapishana. Sasa kwa nini wewe ni fan wa timu yenye si support? Inafaa nikwambie leo
Kate ameanza kukua herself.
Ah, si ni ukweli lakini.
Sasa that's the real Kate.
Kate, guys.
But for real, for real, for real. Mimi place
Ah, hapana.
But a man,
tu
Can you hapo kwa mpira kwa like amani.
ebu guys hapo kwa comment section mtu amniambie. Ebu Martin, you're a guy. What's your take on his story? Like, juu mi na Kate tuko zile za like, ni sawa hatutaki mwanaume like ati upigane physically, but mwanaume anafaa tu akuwe unajiongea, unaweza defend. You're a man, I mean. What?
Alafu nini Wanda, kama kuna mtu anaelewa ball ni Wanda, lakini argument like you have the facts. Even nikikwambia ni tunaelewa, unajua Chelsea itachapwa, niambie unajua tuko na nani, huyu atacheza hivi, unakumbuka tizi.
Wanda will decide to keep quiet.
Yeah, that's what I want.
So ikae ni kama umemkalia.
But wewe unaniambia eti Godi anajua eti ishapangwa, hiyo ni nini?
Martin, what's your take on that?
Eh?
Unaona Wanda, Ukiwa fan wa mpira, eh? Sijui kwa unanipata.
Nakupata.
Lazima tu ukuwe na ile roho ile ya kuongea, ile
Yes.
Nikwambie kitu.
ya kudefend, lazima tu.
Sawa, tutoe mpira, tuweke relationship. Tutoe mpira, tuweke relationship. Wewe ni mwanaume uko na dem. How are you supposed to behave?
Okay, one thing, eh? Mi najua mademu anapenda mtu anawa defend. Unaona? Si mtu amekaa tu hivyo ndee. Bro, hivyo utaachwa bana. Demu anapenda mtu mwenye ni talkative, mtu mwenye anamdefend mbaya sana, unaona?
Yes.
Usikae tu da kama danda, unaona?
Sasa mimi okay.
So, cheki, yeye atakuchukulia kama wewe hauna nguvu, wewe ni danda, yani wewe uko tu. So, itafika point atakukalia akili.
Ndio maana nimesema kuna kitu nimesema hapa.
Unaona?
There are so many ways ya kuonesha msee unamdefend, ya kuonyesha msee unampenda, ya kuonesha msee unaweza mtetea than just kusimama
But mind you,
Dem yako
kubishana.
Wanda, yeye hataki hivyo.
amespankiwa, bro. Dem yako amespankiwa, Martin.
Yeye anataka ile nguvu yako, unaona?
What are you gonna do?
Ai, Georgiana, nani amekuspank?
Na try kuelewa.
Mbona kitu?
Mi na expect chali yangu akuwe amejam vibaya sana. Mbona mtu anashika asi yangu? Mbona mtu anaspank dem yangu?
Ilikuwa real?
Juu amesema sana.
Nimeleta ma feelings.
Eh bana, imekuwa real?
No, no, I'm just, that's a scenario.
Hapana, wewe sikuoni poa.
Haita happen, haita happen.
Eh?
Imagine sikuoni poa.
Give me one. Let me ask my girlfriend this one question, okay?
Yeah, sure.
Give me one scenario nishai happen ukakuwa like I expected a totally different reaction from umse. Umse ni kama yenyewe haizi ni defend. One.
Ule beshte yako mwenye alikujanga akanikiss.
Lini?
Huyu ana make up tu mascenario kwa kichwa yake alafu anaziongea.
Georgiana, tumeshinda na wewe hujafuta bangi, umetoa wapi?
Huyu akavuta bangi sijui anaweza kuwa extra aje.
Naona sasa hajafuta bangi.
Wewe unani ya, okay, wacha niulize.
Ji, naweza kujibu?
But acha nikwambie Georgiana,
Eh?
Naweza mjibu?
Eh.
acha nikwambie Wanda by the way
Wewe kumbuka Wanda
Eh.
kudefend sana.
Eh.
ni msa introvert.
Eh.
So wewe itabidi umeelewa Wanda hivyo tu, period.
Namuelewa he's introvert, yes.
Sure.
But like this is just a discussion. People don't normally have such discussions. But me and babe, hii ni kitu hata mimi nishaimwambia. Not even, si ndio? And Wanda is always like, I am just like that, but see ati I can't defend you. Wanda is always telling me like, si ati tushaijipata kwa such a scenario ati mtu amenifanyia shit na babe akakataa kunidefend. No, but mi ni ile, this is how I've pictured Wanda.
Lakini nakushuku
My guy is an introvert, he's calm. So, I don't, me, acha niwaambie kitu funny. Tunaweza ona hapa mtu, unaona mi na babe, of course yeye ndo mwanaume, mi ni dem, but I feel like kukaweza kuwa na issue hapa ati sijui nini, mi ndo naweza sema pana, ebu acha nani na chali yangu. Like, I feel that's what I'd say. I feel like I'm too outspoken. Sijui ama babe unaonaje?
So, acha mi niseme, unaona for Wanda, the first time niliona Wanda kwa social media amejibu mtu, ilikuwa kudefend Georgiana. And that time, hamkuwa mna date, mlikuwa marafiki.
Yeah.
So somebody alikuja akamwambia, oh, sijui msichana afanya nini nini. We.
Sasa ngoja kwa hiyo point nakuja hapo, maliza alafu nikwambie kitu.
Nasema wewe
So, I think as long as tunamwona ni mpole, inaweza kudefend because it's something yenye yeah.
ako na limit.
Haya. Do you know how many people nimeona wananitukana kwa page ya huyu? Huyu ha commenting kwa hiyo point. Do you know how many?
Ni baby girl.
Na mimi acha nikwambie, chill.
Acha niwaambie.
Even listen, chill. Even huyu anajua. Mimi unaweza nitukana matusi nono aje na nitapita. But nikiona huyu amecross nitajibu. Na si mimi. Mimi nishazoea nitukane na nani na nani na nani. Mimi nakuanga hivi. Acha niende kwa kamera huyu akuja hapa juu. Yeah, hii ni hot seat.
Kaa hapo.
Si huyu pia aniniwe?
kofit.
Aulizwe maswali.
Martin anaongea hapo. But by the end of the video lazima ataonyeshwa.
Ataonyesha.
Okay.
People, you need to be seen.
Okay, mi yenyewe mi naweza sema tu hivyo.
Can you change, babe?
The fact that mi ni mpole, the fact that like the fact that sikutetei in no, the fact that I don't react the way una expect na react does not mean siwezi kudefend.
Kuwa mistaken.
Don't get that wrong. Unajua, do you know I'll walk out of this nini?
No, angalia like, babe, can you relax? I'll defend you.
Unasikia?
I'll defend my man. But babes, unajua mimi nakuanga
But anyway,
ujinga.
The fact still remains. The fact that I don't talk much does not take my masculine. Actually, na feel more masculine than msee mwenye anaongea all over. Because, guys, achani niwaambie, there's so many things that zita za matunda when wewe ni mcalculative na unapiga hesabu before uongee. That's the thing. Because mimi ukinikamia na this, okay, I don't know kama nita make sense, but let me just say this.
Yeah, makes sense.
Mi nafikirianga hivi, sawa, umse amekam, okay, let's say ni Melody, unataka to discuss Man U na Arsenali, okay, by the end of the day
Umerudi nataka muongee Man U na Chelsea.
Na Chelsea, si ndio? By the end of the day hatutalipwa, tutatoka hapo kama tumebishana, huu ndio mnaoma, huu ndio. We are discussing millionaires, guys, tunaongelelea millionaires, a bunch of Chill.
Mbona unawawatch? Mbona sitaki udanganye.
Mimi sasa now this is where it gets interesting, Kate, unaelewa?
Yes.
I'm watching for the fun of the game, but not kubishana. I am watching because as a child I played your game and I enjoyed your game, and mse mwenye nilitoka kwa hiyo field proudly, bado niko na kale kautamu ka mimi. Do you know, do you guys, let me ask this, hapa ndio sasa ndawashika, kuja karibu. Unaona huyu ashaenda hadi kando, kuja hivi karibu kindly.
Sawa.
Do you know the last activity? Hapa ndo nataka kuwa nyi mmenijua for the longest time. Do you guys know the last activity that niliparticipate before nipelekwe hosi?
Ah, yes, kucheza ball.
Nyamaza, unajua
Bo.
ilikuwa ball.
Yeah.
That is how much I love this game, unaelewa? So mimi napenda hii game passionately ndani, unaelewa? Ni the same as vile napenda mziki, but ukikaa mwanze kuniambia who's the better singer between Bruno Mars na Chris Brown, sita kujibu. Deep down najua ni nani, najua who's my favorite, but just because mimi sina tu hiyo energy ya tubishane, ndakuwa like, you know what,
Sasa wewe energy yako inakuwa ya nini?
wako ni Chris Brown, safi ati.
Energy yako inakuwa ni ya nini? Hutaki, huwezi ongelea ball. By the way, Wanda hawezi kusengenya mtu, hawezi ongelea music. Sasa unaongelea nini?
Kwanza hapo kwa kusengenya.
Eh.
Wanda alikuwa ananiambia, mimi discussion za watu he doesn't like, so most of the time ni mimi namwambianga, so inabidi tu anasikiza.
Alafu Wanda kwanza unampea story, alafu ako zile like, unajua Georgiana alifanya hivi na hivi, anasema wa
Wanda will not changia.
Like,
Oh my God.
Kama
alafu anakwambia aje, wa huyu Georgiana mwenye anajua.
Hiyo imeisha.
Yani Wanda is a
sasa, kama kuna kitu nachukia na hii unajua na huu pia anajua, uzuri nyinyi wawili mnajua, kama kuna kitu nachukia ni uniambie kitu, huyu ambie huyu, alafu iende hivi raundi, hey!
Lakini mi nimekuambia kama mimi.
Alafu ikue Wanda alis, hey!
Yeah.
Nakanga hivi chini najiuliza nilijipata aje hapa, ati huyu alisema nikamwambia, akaenda akaambia huyu, ikarudi hivi round, ikanirudia. Sipendi. And that is why utaniletea huyu, mimi ndaeka full stop hapo. Hey! Akasema okunihusu wa
Oh. Aki hivyo ndo Wanda anakuanga kwa story. Unampea story alafu wa eh?
juu inataka kuzungu moso discussion na ladies, guys, discussion na ladies, aki itazunguka hivi na itarudi. Unaongei, unaona hapo ongei juu anajua haezi ongea.
No. No. So nikuulize Wanda, huwa mnaongea nini? Niko na swali.
Eh.
Wewe na Georgiana huwa mnaongea nini? Juu wewe ni mtu wa kubotu. Mnaongea ukiongea
What do we talk about more oftenly?
Tunaongeanga about plans most za future za YouTube, my music. We talk about a lot. Huwezi kaa hapa useme hatuongeleleangi kitu.
No, I'm asking you. I wanted to know if you know what we talk about sana.
No.
Basically plans. We are always planning.
That's the thing. Hata I think Melody alituambia the other day.
By the let me tell you. If, kama unataka kwa discussion mrefu na Wanda, anza sasa hizo mambo ya music. Sana sana venye kunaenda nini nini. Hapa at least mtaongea.
Na me, he doesn't talk to me about music.
I do. Labda sasa
Ati mbele watu wengine, babe, ati music.
No.
music yangu.
Yako sawa, but you don't talk to me about.
Yes, that's hiyo ndio kitu Kate anasema.
Oh, I thought you were talking about ati generally music.
Hapana yao.
Hapana.
Huyu haezi. Ndio.
Like my music, I'm so passionate. Hiyo nayo kila mtu anajua. My music, like Moso. This is what I always tell people. Moso, ukinionyesha interest na kama kuna kitu nimenotice na mafans wa G, they love my unreleased music. So I keep on giving them.
Sana. Like, hey, hebu jiambie Wanda tutolee Kung Fu. Sijui kwanza hiyo cha Kung Fu sijui woo, woo.
Na by the ilienda wapi?
People watch that song vibaya
Haijatoka.
Si utoe hiyo song.
sana. But it's a nice one.
So the thing is ukinionyesha interest kwa mziki nakuanga hivi.
Acha nikwambie, Wanda
Naendanga studio hivi nakuletea.
hivyo ndo alikuwa ananifanyia. Akitoka tu studio, acha nikuwekee. Acha nikuwekee, acha atakuplayia a lot of his unreleased songs. That's why I keep telling you he has a lot of songs that he hasn't released yet that I'm sure you people are gonna love. So stay on the lookout.
Yeah, so basically that's it. So tafadhalini msiwahi nikalisha chini katikati yenyu muniambie mnataka nianze kukua muaggressive.
Yeah, defend your woman.
Na mdefend in so many other ways. Na mdefend in so many other ways. Do you know?
Guy, hata before tuende, saizi tuko Diani, si ndio? Kesho tunaenda kuogelea. Sasa unajua huko kuna hao vijana wakiweza chukua Georgiana, utafanya nini?
Na huko naenda kuwavalia bikini kwanza.
Utafanya aje? Unajua wanakuja, actually wanakuja wanakuambia, tunaona uko na mama hapa, anajua kuswim, anaweza fika pale deep end. Wanakuambia, unawaambia obviously hapana. Kwambia acha tumpeleke.
Ama beach boys that you naweza weka ngumi.
Ukiona wakimpeleka utafanya nini?
Babe cannot allow. Guy Kate. Kwani umejua Wanda leo?
So umesema kudefend na tena umeruka.
Ndio maana nakwambia huyu ananijua, anataka tu kuwachanganya akili.
Na so umesema hawezi kudefend.
Kuna hiyo like babe cannot allow. Hiyo nani haezi kubali niende hivyo.
Which means atakudefend.
So unaona sasa hata tena si mimi naongea, mmekuja tu mkajicontradict. Watu walikuwa wananiingililia wawili. Mungu wanasema watakuja na njia moja, Mungu anasambaratisha na njia saba. Haya, Mungu ashasambaratisha. Ehe, hata kudefend. Hakuna mtu anaweza kuja ati nimekaa na babe ati acha ni aogelee wapi? Ataogelea tu vile tulikuja naye. Ataogelea tukirudi. Tena muongei.
But babe, nikwambie kitu, something that I've noticed about you. You are the jealous type. Hiyo kitu huko ndani.
Ai sana. Oi.
Wanda is so deep with vitu zake, like sijui, I think I never used to see that side of you.
So before Wanda aanze kudate na Georgiana, ili happen tuko mimi na Georgiana na Wanda somewhere. And then I'm like, kuna mahali tunaenda kuona maboys fulani na Georgiana. Unakumbuka reaction ya huyo? Na wako hao wana date.
Hata Kate ameamini hiyo kitu na tukuwa tuna date. Wanda is sijui. What's up with you?
With what?
Why are you so jealous?
I'm not jealous, I'm protective. Na hiyo ndio kitu mmetoka kuniingililia saa hii.
Oh, ona msiende huko, ni nini tu hapa?
Yeah, that's the thing. Now that is me being in charge.
Msifanye hivyo.
Nyinyi mnataka muone ile ya kubishana. Hiyo ya pale kuna maji mingi, msifike hapo. That is me being protective, me being defensive. Kindly kujeni karibu mahali naweza reach. Haya. Nini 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 nini. Do you guys know me telling you Kate, for example,
Yes.
tuna date na Kate. Me telling Kate that eat healthy. Eat healthy. Do you know what that is?
What is it?
Mi kumwambia tuna date na yeye. Mi nimwambia haya, eat healthy, eat healthy.
You probably want her to be just healthy, like you want the best for her.
Eh, Thank you.
So
See, that is one way of me showing that na hiyo namprotect
You're protected.
oh,
from harmful diseases, nini nini nini. So there are so many ways za kushow msee that nitakuprotect, nitakulove, nitakudefend, other than just, kwanza wacha niwaambie, msee mwenye atasimama akudefend na mdomo, ah, heri mwenye anaonyesha in so many other ways. Ah, msiache hii lecture ikuwe about mimi juu naona nikaa nimeongea sana.
hii video imekuwa
Hatujaacha.
Eh, nimeongea sana.
about Wanda.
Hapana. No, unajua ni unaji.
But unajua wa ujioni. Sisi we see whatever we've been saying.
Yeah. Sisi tunaona, chenye unatuambia si chenye sisi tunaona.
You
Kwanza mimi, kwanza nimetoka kukwambia nini? Wanda, kuna time aliniambia it's not now. Yeye hapendi kukaa sana na demu wake.
imagine Kate ameniambia hivyo huko ndani nikashindwa which one are you talking about?
But wewe ulikuwa unamjua aje before mwanze kudate? Ile honest.
He wasn't the clingy type, like that's why like anapenda space yake.
Yeah. Actually kuna episode fulani ulisema kuna kitu yenye Wanda ajui anapenda ni quality time. Unakumbuka ukisema yeye ajui, yeye mwenyewe ajui.
Ujui that kumbe Kate uliona hiyo.
Yeah, ajui. Because ukimwambia, yeah, you know.
Wanda actually loves quality time. I think it has taken him till ile time nilisema ndo ikamuingia. Oh, by the way, I love quality time. Alikuwa anapenda kusema, yeah, nilikuwa namwambia, wewe unapendanga space yako. Akasema, mimi napenda space yangu.
Yeah, hivyo ndo anakuambia eti, "Oh, mimi napenda space yangu."
Mimi napenda tu kukaa peke yangu.
Actually, tukienda kumuona akiwa mgonjwa, alikuwa anatuambia, tulikuwa mpaka na Martin. Martin ulikuwa, Wanda alituambia aje eti yeye hawezi kaa na stranger kwa nyumba moja. Martin tuliambiwa hivyo na Wanda ile siku tukienda kumuona, unakumbuka?
Yeah, sure.
Alituambia eti mimi siwezi shinda.
No, Martin uko na mic na hata uongei.
Eti alisema eti
Anawasikia tu.
Ati anatusikia. So mic ni ya kutusikia.
Aha.
akatuambia eti mimi siwezi taka, sitaki hiyo kukaa na dem sana, labda once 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 gani, maybe ile shida labda ulikuwa nayo huko umependa, sema tu kweli.
Ni dem gani hiyo ulikuwa unakaa nayo one to one? Yeah, plus if you're comfortable around someone, you and if you have feelings towards someone, if you love a person, it all narrows down to love. Ukipenda msee, you want to be around that person oftenly. Wewe unatupasia pasia mic.
Anasikia vile tunamuongelea.
Na feel ni kama ile siku nilikuwa, inaitwaje? Ile siku nilikupeleka kwa salon. Nilikuwa najaribu nisiongee juu ningeongea vile mafans wako, yani huyu ameenda kuongea na wanawake.
Kai alikuwa
Kwanza hiyo siku Jojo.
walikuwa
Oh, acha nione. Sorry, sorry. Ongea tena.
wana try kuleta Wanda kwa discussion.
Eh, walijaribu.
Ngoja jijina, huo ni Wanda na tutusi wa mama hapa. Una support.
Hivyo ndo unasema.
Sijasema mama.
Ano, amesema aje?
But mi namwambianga stori za watu na ananisikia tu, though achangii.
Wanawake.
Haezi changia, ni kama alikataza.
Ni kama mamake alimwambia wewe hapo, do not try.
Hiyo story utampea tu. Na uchunge na anaweza kuitumia kwa against you.
Hey, you know Wanda is that type.
I know.
Na anasemanga ati mimi ndo nilikuwa hivyo. Wanda, you'll tell him a story ama an incident that happened and then kitu ifanyike, as I narrow it down kwa hiyo kitu yenye ilifanyika. You judge.
Because he's an overthinker.
Wanda judges sana. You judge sana. Do you?
Unakuja.
Baby, hiyo ni mic. Hiyo ni mic niligiftiwa unaingiza kwa mdomo.
Kai, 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 kai.
Hata itaacha kufanya.
Aezi, ilikuwa prank.
Prank na umeingiza.
Siku hizi
Mnaingiza sasa.
Ati mnaingiza saizi, sikia kitu.
unajua hiyo ndio inakuanga inaitwaje? Siku hizi hiyo ndio inakuanga nini tagline ya Maya kila kitu. Are you pranking me?
Oh, mnanidanganya. Yeah, I used to prank.
But umeniuliza swali gani kabla niingize nini kwa mdomo? Eh, na imetoka vibaya kabla.
Wa.
Ebu sema.
Nilikuwa nimekuuliza nini? Nilikuwa nimemuuliza nini?
Venye atause hiyo statement against you, ukamwambia yeye ni sio but yeah.
He judges people. Yeah, you judge people.
I don't judge people. The thing is,
Are you used to? Babe, I feel like you used to.
wacha kwanza turudi kwa hiyo story ya ati umeniambia kitu alafu kitu happen ni narrow it down to whatever that uliniambia.
The thing is, if you are a smart person, kuna vitu tu utajoin hivi dots.
Sasa Wanda, hiyo ndo kitu sasa inamkoseanga.
Unaelewa?
Wanda is always saying, unajua mi si mjinga. Mimi nisha join dots. Vitu zingine si lazima uniambie. Nisha join dots. Na hizo dots zenye amejoin are all wrong. Kuna vitu zingine at times we would hang out, alafu aende, we argue, not even argue, we disagree even off camera. We've told you that. Aende, now we're not in good terms. And then now when we want, one thing I love about Wanda is whenever you have a disagreement, he's always the one to na nashindanga akiniambia, wewe Georgiana wewe, kwani mimi ndo nitakuanga kila sana nini, like I should, anasema mi niko na kiburi, but hapo kwa kiburi I don't agree with it.
Acha nijifanye mzuri.
But Wanda always bees the man. Kwa history whenever we have an argument, he always bees the man and anakuja na try to solve. So whenever he tries to solve, niko like, anasema, oh, unajua mi nilienda because niliona ume I. I'm like, that is not what, ati mi nilijoin dots. Wanda ana overthink, ana join dots wrong, alafu anaenda home. Can you work on that?
Sasa ni mimi unapea mic?
Sasa ni naongelea.
Oh.
Am I the one supposed to work for you?
Oh, ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni respond.
Ama unataka niseme vile ni
Listen. The thing is,
Na watu walisema usijiexplainingi sana, you look, una nini, unafanya watu wanakushuku.
so kati ya mimi na nani ameexplain sana?
Mi na try kuexplain ya watu wewe who you are. What do you have to say about what I've said? Is that, am I lying?
You're not lying, but the thing is, am I wrong? Have I ever been wrong?
You have, babe, hata wewe mwenyewe ukasema, oh, basi mi nilifikiria hivyo. Nikakwambia, no, that is not what I was thinking, ama that is not what I meant. Ukasema, oh, you have.
Nikasema, oh.
Acha kuna keki kitu umeweka kwa mdomo. Nanisongeshea kwa mapua.
Mimi sina.
Kwa zile za mimi msiniingize.
Because namjua.
Msiniingize.
Nimemwangalia nikaenda kustretch hivi mkono amefanya tu hivi.
No.
Sijaribu.
Bibi, unaona tumevaa dera. Unaona mimi na Kate tumevaa dera. Tukutwakie.
Ndio mtokieni Martin.
Tuko vacation.
Na huu Martin, ona vile na struggle na mic hivi hivi na wewe uongee na uko na mic.
Mi cameraman.
Tukutwakie, sema ngoe.
Ah ah, niko sawa.
Bidi jana leo si tunalala na Wanda.
Eh, tunalala watatu.
Sisi watatu. Leo tunalala watatu.
Oh, so hiyo all of a sudden haukatai. Mbona uongei, una pass mic?
Mnaongelelea nini? Mimi unajua kuna vitu zingine hata sisikii, nafanya tu hivi juu. Nikiona mtu anaongea na
Liar, he's lying. Amesikia kenye Kate amesema. Kate amesema tunalala watatu.
wewe na Kate na Martin.
Sisi watatu hivi.
Kwa kiti.
Nani? Watatu aje?
Wanda, Georgiana na Kate.
Eh.
Wanda. Mimi.
Georgiana na Kate.
Ewe katikati.
Mnavuta kitu, si ndio?
Tasikia joto msee.
Siwezi.
Huwezi fanya nini?
Siwezi.
Tumesema tunalala ni nini?
Mbona huwezi lala? Kwani kuna shida ya kulala?
Kwani kulala kuna shida?
Hebu nitolee hizo vitu.
Unajua, achani niwaambie. Nimetry kukuwa mcreative. Nikaleta hapa topic ya the stories zenye tunasikianga za coast ikageuzwa ikakuwa nikaletwa kama topic of discussion hadi akaleta nini mtu wa mkono wanishike wakiwa wawili pale, niko na Martin behind the camera, aye hata ongei, hata hiyo mic aki singekupea, tungeitumia tu hapa niache kufanya fanya hivi.
Imekugeuzia ikakuwa wewe sasa. But I'm glad, I'm glad. Kila siku mlikuwa na Melody mnaniingililia. That was the only lady.
Usione nini tumesema uongo?
Hizo zote ni ukweli and
Ni ukweli.
Hapana, ni ukweli, but the thing is, no, there's nothing to
you should work on that.
But uliacha kuoverreact, si ndio?
there's nani kuoverreact aje?
Uliacha kukasirika.
Kai, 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 kai. Hapo kwa hasira, guys.
But kwa episode mlisema Georgiana ndiye anakasirika haraka.
Watu ndo nawaambianga guys, saa zingine what you see, Only a smart person can read in between the lines. Unaweza watch video uone most of the people wanaonanga mi ndo na shout, mi ndo na yell, watu wako like, "Hey, Georgiana ndio But do you know Wanda when he's angry? Like, Wanda ashai kuletea hiyo aspect kama amejam kabisa.
Wewe ilikuwa mara moja peke yake na ni wewe.
Ah, ngoja, ngoja, unasema nini?
Mi amenionyesha mara 100.
Ilikuwa mara moja. Mi nimesema sijasema kitu kingine.
100 times.
Ushaanza kusema ni mara moja.
Sema ni sumu.
Unaona venye ameanza kujitetea.
Kai, huu ni sumu. Kai. Akijam, Wanda is so different.
Ogopa.
But again, one thing with him,
But uzuri wake ni moja.
uzuri yake
Uzuri wake ni hizo kujam zake za ufara zinaishanga haraka.
azila.
Dakika 2 anakunywa maji moto zinaisha haraka.
Anajam aseme vitu za ufala nini, and then he goes down and
And then alafu zinaisha zikiishanga kabisa. Like zinaisha, yeah, zinaisha zikiisha kabisa.
ajui ati sasa kushika ati sasa no. Kama ichumi. Ya mwisho.
Sasa maiki ni ya nini huku kwangu?
Oh.
Eka hapa wasikie. Ya mwisho.
Kate, unafeel aje?
Ah.
Oh, sawa, chum Kate babe.
Eh?
Oh, sawa. Kate, unasikia vibaya?
Oi Kate.
Ah, sasa hizo vitu ndogo hizo.
Oi Kate. Oi.
Ah, kwani nyinyi ndio wa kwanza?
Kete nasikia vibaya.
Eti nasikia vibaya kwa nini? Mbona nisikie vibaya?
Sasa mshaniingililia mnadanganya danganya tu hapa na chumi tena mtaleta topic nyingine. Na hasira, hasira. Mdiscuss.
But hasira yako siku hizi yo.
Haya.
I think amechange, si ndio?
Aki Wanda ni mbaya.
Wanda is and I say this kwa episode zingine hapo. Wanda is becoming what a man should be. Imetoka vibaya. Eh?
Unasema nilikuwa mwanamke.
Bro, ni wewe umesema.
Ah,
Umesikia ameniita bro?
Babe.
Umeniita mwanamke, ukaniita bro. Ehe.
Wanda had a lot. Alikuwa na kiburi yake ilikuwanga huku. Hasira nini, but he's always showing progress.
no.
I love that about you.
I don't think it ni kama hiyo kiburi imeisha ama nini. Ni vile amejua ya kuyana.
Kiburi yake bado iko, you're right.
Hiyo nayo haiwezi isha, haiwezi isha.
Ni nini?
Yaani leo nataka tu yani museme kila kitu iko kwa roho without me having to explain myself ama defend myself.
Shusha kiburi yako bro.
Sasa
Na hiyo hasira mi sitaweza.
hiyo acha niseme hiyo upunguze kabisa kabisa.
Uko na hasira kijana, uko na hasira.
Huyu ni mtu mwenyewe anaweza haribu kitu ya pesa mingi dakika 2, alafu arudi hasira zenyewe ziishe, hata mwenye ulimkosea akusamee na ashaenda asame.
Relationship hata ya 7 years inaweza kunywa maji juu ya hasira ya Wanda.
Na labda ni kitu ya uongo.
Defend your woman.
Oh, Martin amesema, Wanda, can you defend Georgiana?
Yes, sure.
Hii episode sikuwa najua itaenda hiyo.
Leta niseme ingine, can you be aggressive? Nikispankiwa, confront that person.
Kuspankiwa, nani alikuspank Georgiana?
Na imagine tu
Na ni kama ni ukweli eh?
Mbona kuna imagination?
eh?
Na ni kama ni ukweli
Hii kitu ni kama ni ukweli ama ni, hebu nitachunguza hao marafiki zako kama kuna mtu
Kuna mtu by the way, kuna siku tulikuwa but I was not dating babe. But ishaini happenia and I felt so bad. Acha nikwambie
ukiwa na yeye.
Kai mtu akikuspank kama umpendi, unasikia irritated.
eh? No. Sikukuwa I was like, I don't even know you.
Kai.
Tumesimama hivi madem alafu mtu anakuja ananishika. Aki nilisikia vibaya.
Unasikia ni kama ni inaitwanga aje?
Oh my God.
Tafai.
And I think
Unasikia ni kama umeguzwa na tafai.
ilikuwanga makanga. I think nilikuwa tao or something. I felt so bad. I was like, I wish I had my man here. But sasa,
Defend your woman, hivyo tukiwa tunasema.
can you work on that?
Oh, hiyo ni mimi sasa unaniuliza. Okay.
Those are the things that I want you to.
Jibu kwanza.
Yes, nimesema okay.
You will work on that.
Okay.
Martin, kuna kitu unataka Wanda abadilishe?
Ah, ni hivyo tu.
Oh, akue
Tutolee hii.
Akuwe mwanaume.
muaggressive. Akue, sikuwa nataka kusema hivyo.
Gentleman.
Hey. Pia wewe unaniambia nikuwe mwanaume.
Martin.
Haya.
Martin amesema, mwanaume mwenzake amesema agurume.
Martin. No, wache kuweka later. Wache kuweka kitu. If you think like kama Georgiana amefanya kitu fulani, mwambie, usiweke kwa akili yako uanze kufikiria. Saizi tukitoka na Georgiana na twende hivi, utuone pale mbele na wanaume, kuja ulize Georgiana, usingoje kwanza useme nilimuona na wanaume.
Oh, overthink.
Alafu tena kesho kisha tena umuone na mwingine, tena uwekelee. And then at the end of the day utapata kama ushaanza kumfikiria vibaya, umejiekea.
Vibaya.
So kitu moja tu akikosa kitu moja utaripuka. So work on that.
Jenda nakuanga like, wewe unafikiria mimi nimefikiriaje? Can you change?
Hiyo ni swali, jibu.
Can you change?
Yes.
Na sitajirudia tena.
Hata wewe sasa ungebongesha rafiki yangu vizuri.
Oh, umenigeuzia?
Change your tone. No, it's my friend.
This is my man.
Of course, mwambie vizuri sasa.
Ah, hivyo ndo tu tuna pia ananiambianga hivyo.
Mimi sijasikia.
Chum.
I want you. Ah.
Yaani ngoja, wewe unaongeleshwa vibaya alafu unaambiwa jumu unasahau. Hey!
Eh.
Ah, we sasa hata nyinyi nimewacha, mimi nimeenda.
Anajua vile mimi mfanyia.
Acha niende, niache na hawa watu. Nini hawa?
Utaki kumtwakia before uende?
Amka hapa tuna dance wote.
I love giving my man good things. Simama.
Hey, wewe Mr.
Simameni.
Simama.
Ama tumrushe huku ndani.
Achana, simama babe. Akisia anatwakiwa anasimama. Haya kuja.
Hello.
Tena hivi vile wanakangaika hivi. Kuja. Haya, nani anatuimbia?
Yeah.
Hello. Singapuri, Singapuri.
Kaa pali wanakuona hivi.
Jirani wote wamekuchoka.
Hapa hivi. Wanda.
Martin, kuja nikutwakie.
Wewe.
Surely guys, why do I have to twerk?
Mtu anafanyanga hivyo.
Achana baby wangu.
Woza, woza, woza.
Anyway guys, sasa ameenda na mic.
Shika. Hey guys, that was today's episode. Tonight's episode.
Night.
Eti nagongewa, bora nanigonga mipia. Nikutwakie babe, sure. Fire, fire. Oh, you don't like it?
Unaona? Hivyo ndo unataka kuanza. He's not aggressive.
Guys, I'm talking for my man. He doesn't want. If you're in the comment section, unataka dem anaweza kutwakia, holla at me. Just hit the DM. I'm gonna be there. See you on the next one.